Kwamba lilifaa wala kustahili sana. Ninamrudishia sifa na utukufu Mungu Baba, na ninashukuru Mungu kwa kunipatia kibali cha kusimama mbele ya madhabahu yake takatifu yenye moto.
Amen.
Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Zaidi sana ninamshukuru Mungu kwa kunipatia baba wa kiroho ambaye ndiye mwangalizi wa safari ya maisha yangu ya wokovu na utumishi hapa duniani. Baba, ninakushukuru na ninasema asante. Baba yangu Reverend Edward Amri, ninakupenda na nakushukuru kwa kuniombea na kuniongoza. Leo watoto wako wameingia kwenye hii nyumba hapa, wamekuja kupokea ile neema unayotembea nayo. Ninamrudishia sifa na utukufu Mungu Baba, maana hakuna atakayeaibika katikati ya watu hawa. Pigia Yesu makofi. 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 Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Mungu awabariki.
Amen.
Ninatambua kuwepo kwa uwepo wa Roho Mtakatifu hapa.
Hallelujah.
Ninatambua kuona nguvu ya Mungu iko hapa. Yesu yuko hapa. Leo anasikia maombi yako. Usilie peke yako, yuko hapa. Inua imani yako, mwangalie Yesu. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Mitume.
Amen.
Mitume mpo? Mitume, wachungaji, manabii, manabii, wainjilisti, wazee wa faya, wainjilisti mpo? Punga mkono wainjilisti. Waimbaji, watu mliookoka mnaompenda sana Yesu, punga mkono kwa Yesu. Jipigie makofi. Ninamshukuru Mungu kwa neema yake ya ajabu. Leo tumepata neema, tuko na watumishi wa Mungu ndani ya nyumba hii. Tunao wachungaji, tuna mchungaji pale, punga mkono mchungaji. Asante sana kwa kuja. Tumebarikiwa, tunaye mtumishi wa Mungu, mwimbaji wa kimataifa Upendo Nkone. Haleluya! Pigie makofi. Umebarikiwa. Karibu tuketi. Ushers, Mungu awabariki. Wazee wa kanisa, Mungu awabariki kwa kuomba. Waimbaji, Mungu awape fedha leo. Na wewe pokea basi. Haleluya. Na imekuja kwako tayari. Anayeongea na wewe anaitwa Olivia Edward. Haleluya. Olivia Edward mtoto wa Akuzamu. Mtoto wa Akuzamu maana yake aliokoka katika madhabahu hii. Baada ya kuokoka, karama na vipawa vilivyotoka kwa Mungu Baba viko ndani yake vinafanya kazi ikiwemo unabii. Haleluya. Huyu Mungu aliyenisaidia na wewe uko hapa leo, pokee neema. Na itakuja kwako kwa jina la Yesu. Fungua Biblia yako nikukumbushe mambo yafuatayo. Karibu kwenye shule yetu ya uponyaji, ibada ya shule ya uponyaji. Bwana asifiwe. Baraka tunapokea kwa imani. Uponyaji tunapokea kwa imani. Unabii tunapokea kwa imani. Fedha tunapokea kwa imani. Watoto tunapokea kwa imani. Huduma tunapokea kwa imani. Na wewe pokea basi. Biblia inasema katika Amosi 3:7. Biblia inasema huwa na tabia ya kubeba Biblia unapoenda katika nyumba ya Mungu. Hata simu yako sasa inaweka Biblia kwenye wale wenye smartphone, teknolojia imekuwa. Haleluya. Biblia inasema Amosi 3:7, hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Bwana asifiwe. Bwana Mungu hatafanya neno lolote kwenye maisha yako bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
Bwana asifiwe. Kama ulikuwa bado hujathamini huduma ya kinabii, ni wakati wa wewe sasa kuthamini, kutafuta. Usiangalie huyo nabii, wewe jua Mungu anajifunua ndani yake kwa ajili ya maisha yako. Mwite Mungu, mwamini Mungu, mwambie Mungu, nataka kukusikia kupitia huyu nabii na itakuwa kwako. Haleluya. Usianze kusikiliza habari nyingi nyingi. Biblia ndio imekuagiza. Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Bwana asifiwe. Leo hapa Kuzamu iko neema ya huduma ya kinabii. Ni ya kwako. Haleluya. Hiyo neema ni ya kwako, ni wewe kujitengeneza connection na mbingu. Mungu, nataka kujua mambo yafuatayo. Sema na mimi Bwana. Haleluya. Nabii anakuja kukufungua ulivyofungwa. Kwa nini? Mungu alimpa neema ya kuweza kuingia katika ulimwengu wa roho wa Mungu, kuona mambo ya maisha yako na kuingia katika ulimwengu wa roho wa giza, kuona nguvu ya kinyume iliyofunga maisha yako. Haleluya. Ile neema iko na yeye. Bwana asifiwe. Wachungaji kazi yao ni kukuchunga, kutia moyo, kukufariji baada ya kuumizwa huko nje na shetani na kukufundisha neno uweze kutembea na Yesu. Mwinjilisti anakuombea, anakupiga pao na ukoko, unaingia kanisani kuchungwa na mchungaji. Mtume anajenga, anafungua huduma makanisa, nini, unaingia unakaa. Nabii kazi yake ni kuona pepo aliyekufunga, wapi ulikosana na Roho Mtakatifu. Asha alikuwa karibu.
Amen.
Kuwa hapa, kuwa around. Kazi yake ni kuona adui aliyekufunga na kufungua namna ulivyofungwa. Ni kazi ya nabii. Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 20. Biblia inasema, fungua waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 20. Biblia inasema, na kila nguvu ya kinyume iliyokufunga leo itaondoka kabisa kwa jina la Yesu. Yule aliyefanya uwe na roho ya kukataliwa leo hapa ni mwisho. Kwa jina la Yesu utaishi. Mkijua neno hili kwamba, waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 20. Kama umepata sema amina. Mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu, maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Nimesema chochote unachokihitaji muamini Mungu. Haleluya. Inua imani yako kwa Mungu Baba. Biblia inaniambia hivi, manabii wa zamani wale uliowasoma kwenye Biblia, anasema hakuna unabii katika maandiko uliofasiriwa kama huyu mtu alivyopenda. Nilikwambia nabii akwambii jambo kwa sababu anakufahamu, kwa sababu anakujua, kwa sababu anakuonea huruma, kwa sababu anaona matatizo yako. Hakwambii cha kwake. Bwana asifiwe. Yeye anakuambia anayeongozwa na Roho Mtakatifu kwa maisha yako siku hiyo. Haleluya. Hakwambii jambo kwa sababu wewe ni ndugu yake, ni mdogo wake, ni mama yake, ni baba yake. Anakueleza aliyoongozwa na Mungu Baba kwa ajili ya maisha yako. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hata manabii wa zamani hawakuongea mambo yao, hawakusema mambo waliyojisikia. Nabii ni robot, anaongozwa, anaongozwa tu, anaongozwa, fanya hivi, fanya hivi, fanya vile, sema hivi, ni Roho Mtakatifu ndani yake. Bwana asifiwe. Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu. Wanadamu walinena aliyotoka kwa Mungu akiongozwa na Roho Mtakatifu. Hapa anayefanya kazi ni Roho Mtakatifu. Baba yetu anatembea na uponyaji na baraka na mafanikio ya kutisha. Ni Roho Mtakatifu ndani yake. Haleluya. Nabii akikuita hapa ni Mungu anaongea na wewe. Ukijua ni Mungu utamheshimu. Ukijua ni Mungu utatoa sauti. Ukijua ni Mungu hautasumbua sumbua. Unaitwa nani? Mpaka jina kweli hujui jina lako sawa. Rose. Unaitwa nani? Rose. Sema naitwa Rose, Yesu niko hapa unisaidie. Unainua sauti yako. Kama uelewa unasema Roho Mtakatifu nisaidie, sijaelewa, maana unabii huwa unachanganya. Haleluya. Mtu unamwambia kitu kikubwa anachanganyikiwa, hautaki kuchanganyikiwa. Si wewe unamuomba Mungu? Si wewe unataka majibu? Huyu Mungu uliyemwomba ndiye anajifunua kwako hapa. Haleluya. Kwa hiyo ni Mungu Roho Mtakatifu.
Anafanya kazi hapo, ukitambua utamheshimu. Amen. Baba akipokea mkono wa uponyaji, maana yake umepokea. Unachotakiwa kufanya leo ni kuinua imani yako. Chochote unachokihitaji muite Yesu.